Mambo vipi?
Bana, shwari kabisa.
Eh bwana, Habari Kasim is back. Wenyewe wanasema hivyo bana. Yule wa Kagera Sugar yule wanasema ndo amerejea.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama wanasema hivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo zuri, jambo zuri.
Msimu huu pengine ulijipangaje na malengo yako ni yapi? Kwa sababu unaonekana kiwango kinazidi kusogea kukua kama ambavyo ilikuwa awali.
Kwanza nimejipanga vizuri, jambo la kumshukuru Mungu na kucommunicate na wachezaji wenzangu ambalo linaweza likatufanya tukazidi kufanya vyema katika ligi hii, lakini mimi mwenyewe peke yangu binafsi nimejipanga vizuri kufanya vitu vizuri.
Okay, leo ukiangalia mchezo wa leo bana, kuna battle fulani ilikuwa linaendelea kule pembeni. Yaani ilikuwaje? Ndugu yako yule nadhani.
Hamna bana, ni kwenye kupambana tu kutafuta pointi basi, lakini ndo napambana tutatafuta pointi, hamna jingine, hamna battle. Tukimaliza mpira, mpira umeisha, ni fair play tu.
Okay, Shooting mmepata matokeo katika mechi mbili za mwanzo za mwisho, mnaenda kukutana na timu ambayo haijapoteza mchezo wowote, Young Africans. Binafsi kama mchezaji ukiachana na timu, unajiandaaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi najiandaa kwa ajili ya michezo yote ya ligi kuu. Kwa hiyo napokutana na timu nyingine, mwalimu ndo anajua jinsi ya kutuandaa kwa ajili ya timu nyingine, lakini mimi binafsi najiandaa kwa timu zote za ligi kuu. Kwa hiyo mwalimu atakavyoleta approach yake, kila mechi analeta approach yake. Kwa hiyo the way atakavyoleta approach ya mechi nyingine ndo nitakavyocheza. Lakini mimi binafsi na timu tunajiandaa kwa mechi zote za ligi kuu.
Okay, lakini unaionaje Young Africa? Kwa sababu ni timu ambayo ndio inafanya vizuri kwa sasa hivi. Maandalizi yanakuwa kama unavyosema unajiandaa na timu zote, lakini uspecial wa Young Africans kwa sababu ni timu bingwa, bingwa mtetezi, lakini ni timu ambayo haijapoteza michezo.
Kwanza tunaiheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa Tanzania hapa. Kwa hiyo hata kwenye kujiandaa kwake kunakuwa na utofauti na timu nyingine. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri na tunafanya hivyo kwa sababu ya timu nyingine.
Okay, sasa la kuambia washabiki wako ambao pengine wanapenda namna ambavyo unapambana kwa kipindi hiki.
Nitakwambia shabiki wangu wakae karibu na mimi, wanisupport, wa support timu na tutafanya vizuri.